Yangu ndugu zangu, kwanza ni kutoa makiwa kwa wale wote ambao wameweza kupatwa na mkasa huu. Hili ni jambo ambalo limetugonga sana na tumejaribu tuwezavyo. Kama mnavyojua, magari yalijaribu kufika hapa, tukatoa mengine Nyeri, na tatizo za pengine la barabara na kidogo huenda zikawa hazingefika haraka vile tulivyokusudia. Lakini kwetu kama serikali ya kaunti, ningetaka mwanzo nikapeana pole zangu kwa niaba yangu na watu wote wa Nyeri. Huu ni mkasa ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia. Kwa mwalimu mwenye shule, pole, ni rafiki yangu. Tulikuwa juzi hapa na mheshimiwa tukipita hapa na tukazungumza na wale watoto. Ni shule iliyokuwa inafanya vizuri. Ningetaka pia nichukue nafasi hii nishukuru serikali kuu RC kwa sababu ya quick response ambao imeweza kupatikana, na niseme kwamba madhumuni ya kuwa na serikali ni kwamba tuna respond kama inavyostahili kwa matakwa ya wananchi, kwa DCC, kwa RC na wengine na vitengo vyote ambavyo vimekuwa hapa. Yetu ni kuambia ni pole the Red Cross na wale wananchi wa sehemu hii ambao wote wamejitolea. Kwa wazazi, tunaomba Mungu atulize nyoyo zenu, nasi kama serikali nimezungumza na ofisi ya Deputy President kama anavyosema RC, na akaniahidi anakuja pia leo baada ya hayo mambo ndio aweze kuja na kushirikiana nasi. Lakini kwa sasa kitu cha kwanza ningetaka tuombe, tutulize nyoyo, tuweze kujua kini hasa ambacho kimetatiza haya mambo, ndio tuweze kusaidiana kutoka pale. Red Cross nao waendelee, na pia I think my medical team watakuja na waongezeke ndio waweze kuwa hapa tuweze kuendeleza mambo haya, yakiwa ni mkasa ambao kuna wale wameathiriwa directly, kuna sisi ambao nasi tumeguzwa na haya mambo. Kwa hivyo sisi wote tuwe tumeshirikiana na tusaidiane, tuhakikishe kwamba mambo kama haya hatutaweza kuyapata tena. Kwa hivyo zangu mpokee pole sana, hasa kwa hawa watoto wanafunzi. Mnajua mimi ni mwalimu, nikikumbuka kwamba ni watoto ambao walikuwa tunakusudia kesho yao wawe watu wengine. Na pia nimesema, nilikuwa nimezungumza na Amref na walikuwa wako tayari hata sasa, kama kuna ndege zitahitajika, kama kuna wale ambao tunatakikana kufanya airlifting wako tayari. I've just spoken to the director. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutashirikiana, na kwa sasa mimi nataka niseme sisi tutakuwa hapa nanyi mpaka haya mambo yote tuyatatue. Kwa hivyo poleni sana. Na nishukuru kwa kila mmoja, hata maofisa wa elimu ninawaona hapa na kila mmoja. Hili ni janga limetupata sote, na tumshukuru hata pia rais, tunajua yuko safarini, naye kujitokeza na kutumana pia tunapokea.
Even the PS is on the way.
Okay, naambiwa PS mwenyewe naye anakuja. Jambo hili tulishike tukiwa sote, lakini kwa tungetaka tuwape makiwa na poleni kwenu. Ni hakwa na thirikari ndehe pole ciakwa kũrĩ inyuĩ inyuothe arĩa aciari arĩa mangĩkorwo makuruhanĩtio na ũhoro ũyũ. Ciana icio 17 tũrerwo na icio ingĩ 13 irĩ thibitarĩ. Tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota, na nĩ toguo ndoiga, nĩ tũkwarĩtie nginya na arĩa etagwo Amref, arĩa makoragwo na flying doctors whatever, nĩgetha kũngĩkorwo kũrĩ mwana ũkũbatara gũteng'erio thibitarĩ nginya iria ikĩrĩ mbere nĩ meharĩirie, koguo ũndũ ũcio ũngĩkĩoneka. Koguo ngiuge ngoro cianyu ihorere, tũkire nĩgetha tũnyitanĩre na njokerie thirikari nene na thirikari nginya ya kaũntĩ ciothe hamwe nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra maũndũ-inĩ maya. Na toguo twerwo tũcokerie president ngatho nĩ tondũ arĩ nja ya bũrũri na nĩ atũmanĩte akauga tũheo pole. Deputy President nĩ ndaria na wabici yao ngĩũka o toguo RC oiga, na Mheshimiwa Rigathi nĩ agũka arĩkia mathiko mau akĩrĩ na kũu. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, Tũmũhorerie ngoro na tũcokerie andũ arĩa othe merutĩire. Red Cross ya mũrona mena jacket ndune, Regional Commissioner na timu yake, firefighters arĩa mokĩte, andũ a itũra, tuge ũyũ nĩ mũtino na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Kũrĩ mwarimũ, pole pole sana, pole sana. Tutakuwa pamoja. Asante, na tũgũkorwo hamwe na inyuĩ, yeah.